Aliogopa mpaka nilimuita akakataa kuja, lakini baadaye nikawa nimemsogelea nikamwambia asiwaze kwamba nikitoka tu hapa nitaenda kuzitoa. Basi naona kidogo akaridhika. Sisi kama nimechanganyikiwa kwamba huyu mtu kashona uniform ameenda kukaa na darasa la saba anayehitimu. Ni vichekesho kama vituko, lakini mimi nilikuwa nafikisha tu ujumbe.
Anaitwa Prosper Mbise, mzazi wa Gift Mbise aliyewashangaza wengi kwa kuvaa sare za shule katika mahafali ya mwanaye wa darasa la saba kwa lengo la kumpongeza binti yake huyo kwa kuhitimu elimu ya msingi katika shule ya msingi Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Swahili Media tumefika nyumbani kwake hapa Mererani wilayani Simanjiro kwa lengo la kufahamu haswa sababu zilizopelekea yeye kuvaa sare hizo za shule.
Kwa jina naitwa Prosper Ndari Mbise, ni mkazi wa Mererani. Lengo kuu la kushona uniform moja kabisa ni kumsurprise mtoto wangu, lakini la pili pia kuichukulia tu kwamba watu wanavyochukulia shule za serikali sio kwamba jinsi mimi ninavyoichukulia. Ni shule na, yaani kwanza serikali imewekeza pesa nyingi kwenye elimu, lakini pia wale watu wanayepeleka watoto pale wasifikie mahali kuacha tu kwamba mtu ampeleke mtoto amshonee uniform, viatu na nini. Mimi nikaamua tu kufanya wazazi kwamba wajue kabisa kwamba hizi shule ni za heshima na serikali inaheshimu na inaheshimu watu wake. Bwana, mimi nilikuwa naamshwa kila siku saa 11, baba nipeleke shule. Nikifikiria na mimi sasa tu na nimehitimu, sababu kuanzia la kwanza mpaka la saba kila siku kuamshwa saa 11 sio mchezo. Kwa hiyo nikajikuta tu kwamba limenijia wazo kwamba na mimi hebu ngoja nishone uniform. Moja kabisa ni kumsurprise mtoto, lakini la pili wazazi wasichukulie poa shule za serikali. Kwa kweli kwanza nimefika kwa fundi akaniuliza hizi nguo utavalia wapi? Nikamwambia hizi zina kazi maalum, tavaa tu siku moja kwa ajili ya kumsurprise mwanangu. Alicheka, lakini sababu yeye nampa hela hawezi kusema kwamba labda ananishauri lingine. Kwa hiyo mimi nilishona kwa gharama hizo, nikatoa pesa. Kwa hiyo akanishonea. Moja kabisa kwanza walinishangaa, lakini la pili pia walihisi kama nimechanganyikiwa kwamba huyu mtu kashona uniform ameenda kukaa na darasa la saba anayehitimu. Ni vichekesho kama vituko, lakini mimi nilikuwa nafikisha tu ujumbe kwamba watu wasidharau shule za serikali. Aliogopa mpaka nilimuita akakataa kuja, lakini baadaye nikawa nimemsogelea nikamwambia asiwaze kwamba nikitoka tu hapa nitaenda kuzitoa. Basi naona kidogo akaridhika. Wamemcheka kwa kweli, wamemcheka kwamba baba yako vipi, kulikoni? Maswali ni mengi, maswali ni mengi, lakini namshukuru nimuelewa na nilimfuata nikamwambia kwamba hili ni jambo tu, tukishamaliza hapa naenda kuzitoa. Mazingira ya nyumbani mimi naishi naye kama mwanangu na anaishi kama baba wa kwake. Kwa hiyo kitu tunachokifanya hapa nyumbani, asubuhi nitaamka, nitampeleka shuleni, jioni nitamfuata. Mama yake yuko kikazi Tanga. Kwa kweli kazi ambazo tulikuwa tunazofanya, moja kabisa za udereva niliachana nazo. Nikasema kwamba ni bora nitimkie kwenye bodaboda ili mtoto niwe ninamwangalia kwa ukaribu. Wito wangu mimi kwa wazazi, wakae karibu na watoto wao. Watoto wengi wanajilea sasa hivi, watoto wengi wanajilea, unakuta mzazi hana time na watoto. Kwa hiyo niko naomba tu wazazi pamoja na ubizi, mihangaiko wa kutafuta fedha, lakini wawe karibu na watoto wao. Kwa kweli nilichoongea ni zile tu hamasa. Unajua shule za serikali ili kila mtu analifahamu zinadharaulika sana, zinadharaulika. Shule ambazo zimekuwa na heshima ni zile ambazo watu wanapanda magari, ma school bus yale, zinaheshimika, lakini kwa upande wa serikali watu wanazidharau. Lakini kwa mimi binafsi ambazo nimesoma huko na mwanangu amesoma huko, mimi nimeziona ni nzuri kwa sababu mikopo inatolewa na serikali, kipaumbele waliosoma shule za serikali, lakini pia Ninafika mahali kwamba serikali imewekeza pesa nyingi pamoja na kulipa walimu na mambo mengine mengi. Kwa hiyo mimi naichukulia kwa uzito na napongeza serikali sana, pongeza serikali. Ufaulu wa mwanangu kweli nashukuru, katika watoto 180, 10 bora akivuka kidogo hivyo hadi zimekuwa zikipishana pishana, lakini kwa mimi binafsi nashukuru sana, namshukuru Mungu kwa sababu ya pia nafasi aliyokuwepo na wingi wa watoto ambao waliokuwepo pale. Kwa kweli alishajieleza akasema kwamba anahitaji kuwa daktari mkubwa, daktari wa upasuaji. Basi na mimi nikamwambia nashukuru kwa ndoto zako, nitazidi kukuombea, lakini pia kukutia moyo na kumtafutia tuition na nini ili atimize ndoto zake. Kwa kweli namisi kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunakaa naye hapa, kwamba kuna saa ingine tunaulizana maswali, kuna maji kidogo yako mbali pale tunafuata. Kwa hiyo namisi sana. Mimi kwa sasa hivi nimetimukia kwenye bodaboda pamoja na fani nyingi, lakini nimeamua kukaa kwenye bodaboda kwa sababu pia tu ya mwanangu. Kwa kweli ni uelewa wa mtu, sababu hawa watoto tunapewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nafika mahali mtu inabidi ujicontrol sasa kuhakikisha kabisa kwamba unakaa karibu na mtoto wako. Watoto wengi tunaona kwenye mataarifa habari watoto wanajilea wenyewe, wazazi wako busy, lakini kwa mimi binafsi zile kazi nilikuwa nafanya nimeamua kuziacha na kuhakikisha kwamba nakaa karibu na mtoto wangu pia ili atimize ndoto zake.